Wa an Ummi Thabit, na kutoka kwa mama Thabit, jina lake Kabshata, jina lake kondoo. Huyu mama ndio jina lake Kabsha, manake kondoo, lakini ndio jina hilo lishakuwa Kabshata binti Thabit, anajulikana kwa jina la Ummu Thabit, mama Thabiti. Inaonekana alipata mtoto wa kiume akamwita jina la Thabit, na yeye huyu bibi anaitwa Kabsha binti Thabiti. Kwa hivyo huyo Thabiti mwanawe na kuna Thabiti baba yake. Ukhti Hassan bin Thabit, ambaye huyu ni dada yake Hassan bin Thabit, sahaba maarufu radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi wote wawili. Qalat, kasema mwanamke huyo, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliingia kwangu Mtume sallam, fashariba, akanywa, min fi qirbati, katika mdomo wa hicho qirba, muallaqatin, kilichokuwa kimetundikwa, qaiman, hali ya kuwa akasimama wima. Faqumtu fa imeandikwa vipi? Faqumtu au fa nini? Neno hili nimefutika kwangu. Ndiyo, faqumtu ila fiha faqata'tuha, nikenda kwenye mdomo wa kile chombo nikakikata. Rawahu Tirmidhi, kaipokea Tirmidhi, waqala hadithun hasanun sahih. Wa inma qata'taha, na vinginevyo kakikata, litahfadha mawdi'a fami rasulillahi, ili ahifadhi sehemu aloweka mdomo Mtume sallam, watatabaraka bihi, apate baraka nacho, watasunahu, na kikinge, anilibtidhali, na kutumiwa vibaya. Wa hadha alhadithu mahmulun ala bayani aljawazi, aljawazi au aljauzi, kwa kuandika kuna alifu baada ya wau. Kwangu mimi hakuna alifu baada ya wau, sijui, angalieni kwenye vitabu vyenu kama hakuna weka kichale hapo. Inaonekana maandishi leo hapa yamenikalia vibaya kwenye kitabu. Aljawaz wa alhadithani sabiqani libayani alafdali walakmali, wallahu a'lam. Hadithi hii ukitizama utaona kama ina mgongano kidogo na hadithi zilizo tangulia, ndio maana mwandishi anajaribu kusema maneno yake. Nairudia hii, wa an Ummi Thabiti Kabshata, kutoka kwa mama Thabiti ambaye ni Kabsha binti Thabiti, ukhti Hasan bin Thabit, dada yake Hasan bin Thabit radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi yeye na kaka yake. Qalat, kasema mwanamke huyo, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi, aliingia kwangu Mtume sallam, fashariba, akanywa, min fi qirbati, moja kwa moja kwenye mdomo wa kile kiroba. Na nimekwambieni kiroba hapa maana nini? Mfuko wa ngozi unaohifadhiwa maji. Akanywa moja kwa moja kutoka kwenye ule mdomo, tofauti na hadithi za nyuma zilivyokataza, yeye akafanya Mtume sasa, na ndio unaona ina mgongano hadithi hii. Muallaqatin, tena kilikuwa kimetundikwa kile chombo kimetundikwa, qaiman, tena kanywa hali ya kuwa kasimama wima Mtume sasa. Faqumtu ila fiha, nikaenda katika ule mdomo wa kile kiroba, faqata'tu, nikaukata, nikakichukua kile sehemu aliyokunywia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmidhi, ukaipokea Tirmidhi, waqala hadithun hasanun sahih, akisema hadithi hii ni nzuri tena sahihi. Sasa anajaribu kufafanua Alimamu Nawawi, wa innama qata'atha, na si penginevyo kakikata kile chombo ile mwanamke, litahfadha, ili ahifadhi, maudhi'a fami, mahala palipogusa mdomo Rasulillahi wa Mtume sallam, watatabaraka bihi, na kutabaruku nacho kile kisehemu, akakikata ili akae nacho kutabaruku. Nimewahi kusema maneno haya na yanapatikana katika hadithi kwamba wako masahaba na matabina waliotabaruku, na hasa masahaba wametabaruku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na matabina wametabaruku kwa masahaba, lakini wanazuoni wengi wanakataza siku hizi tabaruku za aina hii kwa watu ambao ni watukufu. Na wengine wanasema ilikuwa ni special kwa Mtume tu peke yake, wengine wanasema kwa masahaba tu peke yao na mambo kama hayo. Lakini zaidi hiyo kutabaraki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watatabaraku bihi, na kutaka baraka kwa ajili yake, watasunahu, na kukihifadhi, anil ibtidhali, kisitumike vibaya kitu kile. Wa hadha alhadithu mahmulun ala bayani aljawazi, na hadithi hii inatafsiriwa kubainisha kufaa, kwamba inafaa kunywa moja kwa moja kwenye chombo kupitia mdomo wake, si kwamba haramu. Wal hadithani sabiqani, na hadithi mbili zilizotangulia, libayani alafdal wal akmal, kuonesha lililokuwa bora na lililokuwa kamili zaidi. Wallahu, manake haijakaziwa sana kwamba ukinywa soda kwa moja kwa moja kwenye chupa hivi manake itakuwa umefanya jambo baya la kuchukizwa. Lililo bora utie kwenye chombo.
Unaweza kuimaliza, unaweza usimalize, ikabaki mtu mwingine akaja akafanyaje, akanywa, lakini si kosa. Hata maji, sio tunapewa haya maji haya hapa maji. Sasa nikifungua mimi hapa nikanywa hivi itakuwa nimefanyaje? Kwa sababu nikinywa akifika hapa nikasema bin nani chukua ukanywe haya, labda kwa ajili ya kutabaruku, Ndio hiyo tunasema hapa, anasema tunataka kutabaruku na shekhe, Ndio ya hayo mambo ya kutabaruku, lakini katika hali ya kawaida itakuwa ni kinyaa. Na kutabaruku kupo, ingawa baadhi ya wanazuoni wamechukulia tahadhari tu kwamba kuna watu watataka watukuzwe sana, huwezi kutabaraka na mimi, anaweza kutemea mate wali pa kula huu utabaraka na mimi. Sasa tena huko atakuwa anakwenda mtaa wa saba. Ala kule hali, hayo ndo maelezo ya Imamu An-Nawawi, wallahu aalam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Kwa hiyo sisi tuchukue lile lilokuwa la ubora. Ubora ni kutokunywa kama kitu hukimalizi, basi usinywe moja kwa moja kupitia mdomoni, tumia kitu chengine. Lakini kama unamaliza, basi unaweza ukanywa moja kwa moja. Hiyo ndo tunaoishika sisi katika hadithi zote hizi. Na ukaraha wa kinyaa tu kwamba mwingine anaweza akaona kinyaa. Kwa wazee wetu sisi tulikuwa anakunywa mtu anabakisha, mnakunywa wala hatuoni kinyaa. Itegemea mtu gani unayemwonea kinyaa? Babako utamuonea kinyaa? Au mamako unamuonea kinyaa? Labda kwa umri huu sasa hivi utu uzima sijui. Lakini si utotoni ilikuwa unamnyang'anya baba soda mdomoni sasa. Anakunywa soda unamnyang'anya mdomoni baba yako. Wala huoni kinyaa chochote. Na mama naye ananyang'anywa mdomoni hasa na watoto. Pipi pipi ananyang'anywa mtu. Pipi tena nimemwona mwanamke mmoja anamnyang'anya mwanawe pipi ya kijiti. Ile alipewa ile mtoto pipi ya kijiti akawa anakula, basi ile mama mtu akamnyang'anya, na mimi naitaka, akamtoa mdomoni, akawa naye anaramba. Haya bwana, lakini ndio sijui alikuwa na tabaruku huyu au alikuwa kijata, sijui kitu gani. Kwa hivyo yapo hayo. Babu karahati an-nafkhi fi sharabi, mlango wa makruhu ya kushusha pumzi katika kinywaji. Unakunywa alafu pumzi unarudisha mle mle, unarudisha mapumzi mle mle kwenye chombo unachonywea. Hii ni karaha na nafikiri hata kiafya ni jambo baya. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam naha, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallam kakataza anin nafkhi, kushusha pumzi fi sharabi, katika kinywaji. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, alqadhatu araha fil inai, je, kwa mfano mimi naona kuna uchafu ndani ya chombo, alqadhatu, uchafu kwenye chombo, sasa nikapuliza kutoa ule uchafu ndani ya chombo. Na wakati mwingine inakuwa hivyo kwenye chai, chai tena zaidi kwa sababu ya kupoa, si unapuliza unashusha pumzi kwenye chai kwa ajili ya kuipozesha. Kahawa wengine wanafanya, wengine tangawizi, na wengine kitu kimo kwenye maji unapuliza kiruke kitoke tu. Ndo huyu anayesema hapa kwamba unaona kuna kitu kinaelea, sasa mimi nakipuliza hichi, nakishushia pumzi, kile fanyeje kitoke. Je, hiyo itakuwa haifai? Faqala, akasema arika, kimimine, kimwage, yani kama hivi kiinamishe alafu mwaga kidogo kuliko kupuliza, kimimine au kimwage. Qala, akasema inni la arwa min nafasin wahidin, mimi sikati kiu kwa pumzi moja. Qala, akasema fabni alqadha idhan anfika, faabni, basi kitenganishe hiyo glasi na mdomo wako. Kwa hivyo narudia, inni la arwa, mimi sikati kiu, sisinzi min nafasin wahidin, kwa pumuo moja, yani sikati kiu kwa pumuo moja hivi, nikifanya hivi kiu yangu haikatiki, mimi lazima nipige mpaka nione ndi kitone cha mwisho naweka chini hapa, kiu yangu imekatika. Siwezi kunywa hivi kidogo, kiu yangu haikatiki. Ili kiu yangu ikatike nilishushe zigo yote lipite literemke kama vile nini, mto wa maji. Na wako watu kweli ndio tabia zao hizo. Kuna mtu mmoja nimemkuta usiku anakunywa chai ya vikombe 12 peke yake. Chupa lile la vikombe 12 anapiga peke yake usiku, anakaa mpaka analimaliza. Anasema ndo sasa hamu yangu ya kunywa chai imefanyaje? Imekuisha. Lakini chai moto haiwezi kupigika moja kwa moja.
Chupa kubwa lile lita 1.5 la maji, kuna mtu analipiga moja kwa moja zipu, wanaita zipu, zrrr, anapiga mpaka anamaliza, anashusha, anaweka chini. Sasa je, huyu vipi? Na mwingine ndio hivyo, kwenye chombo akitia kitu anakunywa, anapumua humo mpaka mwisho. Sasa ndio huyu anasema, anajieleza akasema mtu mmoja, inni la arwa, mimi sikati kiu, min nafasin wahidin, kwa pumuo moja. Qala, akasema fa abinil qadaha, kitenganishe chombo, idhan, kwa hivyo, anfika, na mdomo wako, yani kunywa lakini usikiweke kile chombo moja kwa moja hapa kwenye mdomo. Yani sasa kama unafanya hivyo basi unywe hivi, ili zile pumzi zikitoka zisifanyeje, zisiingie kwenye kile chombo. Tenganisha fa abin, tenganisha, fa abin, tenganisha alqadaha, ile gilasi au chombo, idhan, kwa hivyo, amfika, na mdomo wako, usinywe hivi basi. Kwa hivyo ikiwa unataka kupiga moja kwa moja, piga hivi kwa pembeni, au watu wa mrija ndio unaweka nini, mapumzi yanatoka huku, mrija uko bavuni, ndio anachomomia, ili zile pumzi zisirudi kwenye nini, kwenye chombo. Si imefahamika hadithi hii eh? Kwamba tenganishe ile fa abin alqadaha, kitenganishe chombo, idhan, kwa hivyo, amfika, na mdomo wako, ili ule mdomo wako usirudishe pumzi kwenye nini, kwenye chombo, kwa kunywa kwa pembeni, au kwa sasa ndo wekea mrija. Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipuka Tirmidhi, wa qala hadithun hasanun sahih, akasema hadithi ni njema tena ni sahihi. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an yutanaffasa fil ina'i au yunfakha fihi. Unaona, rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hii hadithi bora hata angeitanguliza kwanza alafu ndo akaileta hii ya pili, lakini haya ndo mpangilio wake. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma kwamba Mtume sallam naha, akakataza an yutanafasa, kurudishwa pumzi, fil ina'i, katika chombo, au yunfakha fihi, au kupulizwa ndani yake, kakataza. Inaonekana wakati ule mambo ya kunywa chai yalikuwa hayapo, chai ya moto ilikuwa hamna, make chai ya moto ndio tunafanya hivyo, off off, kayakataza haya. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih, akasema hadithi hii ni nzuri tena sahihi. Sasa chai unaifanya je poe? Ndio tuna vile visahani si. Kuna watu hawatumii kisahani cha chai, unajua kile kisahani cha chai kuna watu hawakitumii kabisa, zaidi ya kuletwa kwamba kimewekewa kikombe pale, yeye anakunywa hivi hivi siku zote. Habari ya kutia mle na nafikiri sana sisi watu wa Zanzibar tunayo hiyo. Nyie mnayo kule bara kuweka kwenye kisahani ile chai, kile kisado sio kinakiita nini kile? Nini kile kisahani kile mnakiita nini? Kisosi kile. Mna tabia ya kutia chai mle kwenye kile kisosi alafu mkanywa, au unakunywa moja kwa moja kwenye kikombe? Wanatia eh? Sisi huku watu ndio uzoefu sasa. Au mmeacha siku hizi na nyinyi mnakunywa moja kwa moja? Bado watu wameacha siku hizi chai wanakunywa moja kwa moja kwenye kikombe, wanatia kwenye kile kisahani. Mimi zamani tunafundishwa kutia kwenye kisahani mle. Kwani kile kina kazi gani? Kile kimetengenezwa kufanya kazi gani? Ya kukamatia tu kikombe kije kama, au kina kazi hiyo? Alafu uipozo kwa maana kutia na kurudisha, uipozo unywe mle. Alafu unakunywa mle mle. Ndio hiyo. Wanakiita kinini? Kisado au kinini? Kisosi. Kule mimi kusikia kisosi, ngauliza kisosi maana yake nini? Labda chakula kidogo maana yake msosi mkubwa kisosi. Sisi tunakiita kisahani cha chai. Kule wengi umewasikia wanakiita kisosi. Haya. Kwa hivyo hiyo nayo imesema rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan sahih. Babu bayani jawazi shurbi qa'iman. Mlango wa kubainisha kwamba inafaa kunywa mtu wima, si makosa kunywa akiwa kasimama, ingawa lilo bora weka kitako, lakini inafaa. Wa bayani na kwamba na kubainisha anna al-akla wal al-akmala, lilo kamili zaidi, wal afdala, na lilo bora zaidi, ashurbu qa'idan, kunywa hali ya kuwa mtu kakaa kitako, ili ni bora, lakini lile la kusimama wima si kosa. Maana kuna watu tena nao wanafanya utashdidi kubwa Kwamba mtu akinywa wima kama vile kafanya dhambi. Unakunywa wima wewe nani? Anasema lililo bora, maana kuna vitu vinakuwa kwenye ubora na yale ya kunywa wima inategemea na mazingira. Watu wanaosafiri masafari marefu kwenye mabasi na nini, wakati mwingine huwezi kuwa kila kitu unakifanya umekaa kitako. Pengine unaweza kula wima. Kwa hivyo lilo bora, tunazungumzia ubora ni kukaa. Fihi hadithu Kabsha as-Sabiqi, katika somo hili ipo hadithi ya yule Kabsha iliyotangulia kule nyuma, ambao Mtume sallam alikunywa, alikuwa akasimama qaiman ile pale. Kwa hivyo inaonekana inafaa kunywa ikiwa mtu kasimama wima, kwa sababu hadithi ya Kabsha inatuonyesha kwamba Mtume alikunywa kasimama wima. Wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, na kutoka kwa Ibn Abbas Mungu amradhi, yeye na baba yake amesema, saqaitu nabiyya, nilimnywesha Mtume sallam min Zamzam, kutokana na maji ya Zamzam, fashariba wa huwa qaimun, akayanywa na hali ya kuwa yeye yuko wima. Nimemchotea nikampa, akanywa kasimama wima, wala hakukaa kitako. Na maji ya Zamzam, wala si maji ya kawaida. Manake maji ya Zamzam kuwa yana sheria, yana utaratibu, yana usunna wake, Yana daraja yake, na bado kayanywa wima. Tena hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Wa anin nazali au nizali, kwenu kaandika vipi? Shadda iko chini au iko juu? Fatha iko juu au iko chini ya shadda? Iko juu, nazali huyo. Anin nazali, ze haijatiwa shadda au imetiwa? Zote mbili. Kwa hivyo anin nazali itakuwa inajuzu takhfifu, lakini nazali inaonekana ndio fasaha. Wa anin nazali bin Sabura, jina hilo nazali. Nazali manake mshukaji sana, anayeshuka sana. Nazala yanzilu, nazali. Na inajuzu kwenye lugha kuifanyia takhfifu hizo ukasema nazali. Lakini mara nyingi nazali inakuwa ni amri. Nazali. Wa anin Nazali bin Sabra, kutoka kwa Nazali bin Sabra radhiyallahu anhu qala, akasema ata Aliyun radhiyallahu anhu baba arrahbati, namba moja chini, arrahba alkufa, almakan almuttasi'u yuridu sahata almasjidi. Alifika Mtume, alifika Ali radhiyallahu anhu katika mlango wa msikiti, fashariba qa'iman, akanywa hali ya kuwa yuko wima. Kasema hii arrahba manake eneo la msikiti. Waqala, akasema inni raaitu rasul sallam fa'ala kama raaitumuni, nimemwona Mtume sallam kafanya kama mlivyoniona. Fa fa'altu, na mimi nimefanya. Rawahu Bukhari. Inaonekana hapa ni Kufa. Kufa ni Iraki, na Ali bin Abi Talib alibadilisha makao makuu kutoka Madina kuyapeleka Iraki. Aliyapeleka yeye huko. Kuna Kufa, kuna Karbala, kuna Najaf al-Ashraf. Na ndio mambo mengi huko yametokea, na katika madhehebu ya Shia kuna mambo makubwa sana ya kihistoria yanayozungumzwa hapo. Kuna Kadhimia, kuna Najaf al-Ashraf, kuna hiyo Karbala, zote ziko huko Kufa, Iraki.